Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, fawaswasa lahuma shaitan liyubdia lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Sheitani akawatia wasiwasi. Fawaswas lahuma, fawaswasa lahuma. Qur'ani inatuambia alichokifanya Ibilisi ni kuwatia wasiwasi Adamu na Hawa. Qur'ani haikusema fawaswas laha, akamtia wasiwasi Hawa. Lafzi inasema Ibilisi akawatia wasiwasi Adamu na Hawa, liyubdia lahuma ma wuriha anhuma min sawatihima, ili kudhihirisha aibu zao pale peponi. Halafu kilichofuata, Ibilisi akawaambia Adamu na Hawa, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hakuna kilichozuilia Allah nyinyi kukupeni amri ya kutoukurubia mti huu, illa an takuna malakain au takuna min alkhalidin, isipokuwa mkiukurubia mti huu ninyi mtakuwa malaika. Tena ametumia lafzi ya wawili, au mtakuwa wenye kuishi katika pepo hii milele daima. Kwa mujibu wa Qur'ani, Ibilisi alitumia lafzi ya wawili, hakutumia lafzi ya Hawa, kwamba anamshawishi Hawa ili Hawa baadaye tena aje amshawishi Adam ndio waukurubie ule mti. Sio itikadi ya Kiislamu. Si nimeeleweka vizuri? Kwa ukiitikadi hivyo, ina maana umembebesha mzigo Hawa, ndiyo sosi ya kufanya dhambi peponi, sio Hawa. Mama yetu Hawa ni msafi. Kwa wale wanaomdhalilisha mwanamke kwa mfumo huu, wao ndio wanamdhalilisha mwanamke, sio Uislamu wala Uislamu. Hii eneo hili nilipenda nilielezee ili tuweze kuelewa. Wa kwanza katika kumwelezea, kumpa hadhi yake mwanamke ni Muislamu au Uislamu kupitia Qur'ani na maelekezo ya Mtume Muhammad. Na baya zaidi ambalo upande mwingine wa dini zingine unawatuhumu baba yetu Adamu na Hawa ni kufanya zinaa peponi. Hii ni tuhuma nzito sana, na tunapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi. Adamu na Hawa hawakuzini peponi. Hii sio dhana wala sio akida ya Kiislamu. Allah anasema ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo. Unaweza kuzini na mkeo? Unaweza kuzini na mkeo? Sasa wewe na Mungu nani tumfuate? Wewe unasema Adamu na Hawa walizini, lakini kabla ya kuwaelekeza amri ya kutokurubia ule mti, tayari Allah anamwambia Adamu, kaa wewe na mkeo. Wewe unayesema Adamu na Hawa wamezini, na Allah anayetuambia wakati Adamu na Hawa wako peponi, Mwenyezi Mungu alimwambia kaa wewe na mkeo. Tukufuate wewe au tumfuate Allah? Hapa nataka nimuelezee nani mwanamke. Watu wametunyoshea sana vidole, lakini sisi mwongozo wetu unamrespect mwanamke. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini kuonyesha nafasi ya mwanamke katika